Asubuhi, wakati ambapo tunakwenda kuzungumza mengi tu kuhusiana na kwambia Chapa Wera ambayo inakuhakikisha wewe, inakuelimisha, inakuburudisha, inakuweka sawa katika njia ya barabara nzuri tu ya wewe pia unaweza ukapata elimu moja mbili kwenye kujifunza kwa uzuri. Wale ambao kwamba tumekwambia mapema tangu asubuhi kule saa 12 tumekuwa tukinadi tutakuwa na wageni hapa jamani, tutakuja kuzungumzia swala zima la kilimo cha sungura na what have you na vitu kama hivyo. Wako ndani ya studio, so ni majana dume wawili kama mimi, so tuko watatu, lakini mtoto wa kike kidogo amekwenda pembeni. Kikubwa ni wao tu waweze kujitambulisha na tuweze kuanza hii. Nitaanza na mwenye amevalia kuhusiana na hicho kilimo. Karibia kipoporipo changu hicho, alafu uweze kujitambulisha.
Ndiyo, shukran sana. Kwa majina mi naitwa Justin Magiri.
Yes.
Mi ndo mwanzilishi wa Millimag Rabbit Farm. Huu ni mradi wa sungura, tunaangazia kilimo cha sungura na tuko hapa hapa Mombasa, maeneo ya Bamburi pale barabara ya Utange pale Msikiti Nur ndo utatupata tukifanya kilimo chetu cha sungura. So mi nafurahi kuwa hapa na kuwa na mazungumzo juu ya sungura.
Okay. Okay. Sawa sawa. Na tele?
Naam, asante. Mimi kwa majina najulikana kama Steven Msechu, almaarufu sana MC Chef. Na mimi pia ni mwanabiashara na pia niko katika hii biashara ya ufugaji wa sungura na mimi ni co-director katika ile kampuni ya Millimag Rabbit Farm.
Wewe ni co-director. Now, haraka upesi tu tuweze kuanza. Kwa nini kilimo cha sungura na vilimo viko vingi?
Ndio.
Tuanzie hapo.
Ndio,
Karibia microphone.
swali nzuri. Kwa nini sungura? Nafikiri sasa tukiangazia pale tupo na zile changamoto tuko nazo za kimazingira, vijana kutokosa ajira, tukiangalia njia za lishe bora, kuna magonjwa ya kisasa, mambo mingi yote ukiangalia yanazunguka na yale mambo tunafanya sana sana tukitafuta lishe either kwa kilimo ama kwa wakati unakula. Na kwa nini sungura? Ukiangalia hata kwa meal zetu, unaambiwa kule balanced diet, si ndio?
Yes, ndio.
Ukiangalia kuna vitamin, carbohydrate na protein.
Yes.
Kawaida protein ndio inakuanga very emotive kwa sahani, kwa sababu nyama ni kitu watu wanapenda kula wakati wote.
Yeah.
So inapatia nyama nafasi ya kuwa inaweza kuwa exploited kwa paka kwa kiwango cha kudhuru binadamu. Unaona? Sasa kwa nini sungura? Tunarudi hapo. Tukiangalia vile vilimo tumezoea kufuga kuku, ng'ombe, mbuzi, kondoo, kuna samaki, either baharini ama kama wa fish pond.
Mbuzi, kondoo. Ndio. Yes.
Lakini utaangalia katika sana sana vile mambo yanazidi kubadilika, sana sana sana, sana tunaangazia mambo ya white meat sahi. So inamaanisha watu wanapunguza sana kula nyama nyekundu. Mbuzi
Lakini nyama ya kuku ni white, nyama ya samaki ni white.
ndio.
Mbona hamkwenda huko kwa white hao, mmekuja kwa white huyu?
Aha. Swali nzuri. Mbona tumeenda kwa white sungura si white samaki wala kuku?
Na si white samaki wala kuku. Yes.
Tumeenda kwa white sungura kwa sababu ya richness ya value chain yake.
Okay.
Ufugaji wa sungura kuna vitu zinakupatia ambao ukulima wa kuku na samaki hawezi kupatia. Na bado
Katika hiyo hiyo ametaja kitu kwamba ufugaji wa sungura unakupatia kitu ambacho vitu vingine havikupatii.
ndio.
Maybe vitu gani hivyo ambavyo
Ambavyo hupati kutoka kwa kuku na samaki, lakini unapata kwa sungura.
kwa kuku na samaki? Yes.
Ndio.
Nilijua atakuja uliza.
Sasa kitu ya kwanza, sungura anakupatia, ni mnyama ambaye anakupatia mkojo ambao unaweza utumia kwa ukulima, ambao tunajua sote kuku hakojoi na samaki hawezi kupatia
Ndio.
Ndio.
Na bado tukiangalia mifugo wakubwa, ng'ombe na mbuzi na kondoo, mikojo yao haina thamani kama ya sungura.
Mm.
Kwa
Ndio.
Okay.
nini tunasema ya sungura iko na thamani?
Mm.
Kwa sababu inafanya mambo mawili.
Ndio.
Ya sungura inafukuza wadudu
Wadudu.
Mm.
ukipuliza kwa mmea.
Kwa hivyo ni dawa.
Ni dawa. But kitu tunasema is a pest repellent. It's not a herbicide, it's not a pesticide.
Okay.
Na kwa nini tunazingatia hiyo ni muhimu? Kwa sababu ikifukuza, ikirepel caterpillar, huyo caterpillar ataenda mahali kwengine and tomorrow utaona kipepeo.
Mm.
I think kama mmeobserve miaka 20 30 imepita, tumekuwa busy kwa mashamba tukipuliza madawa, tuna harm ecology na tuna harm mchanga.
Mm.
Na sungura ni njia mojawapo ambayo inaweza tupatia avenue ya kurestore michanga yetu na kucreate sustainability kwa ecology
Mm.
Kwa ecology.
ambayo sasa hawa wanyama wengine hawezi kupatia.
Okay.
Alafu pia kwa nini pia tunaangazia sungura? Kwa sababu sungura pia anafugwa kwa nafasi ndogo ndogo.
Ndogo ndogo.
Mm.
That's why tunaangazia mambo ya peri and urban farming.
Haya. Okay.
Ndio.
Sawa, asante sana kwa huo utangulizi. Msechu, right?
Naam.
Mimi kwako nitakuuliza swali rahisi. Idea ya kuja na hiki kilimo cha sungura ilikujia wapi na ilianzia wapi? Kabla tuje huko, Bwana Shamsa maswali mengi yeye ndo atauliza.
Mm.
Yeye si mlaji.
Mm.
Anashindwa mbona mnakula pet. Alikuwa ameuliza, lakini atakuja kuuliza swali lake vizuri.
Mm.
Lakini kwa nini idea ilianzia wapi? Wazo lilikujia wapi? Maana kama vile yeye ameeleza, vilimo ni vingi.
Ndio.
Mbona wazo likaja la sungura? Kilichowasukuma mpaka mkaja na hili wazo ni nini?
Naam, kama vile ulivyosikia alivyosema my director hapa na founder, hii idea ni idea ambayo sasa tuko na kama 9 years, miaka 9 hivi sasa. Na udirector mzee wake ni mtu anafanya ranch kubwa, anafuga ng'ombe wingi sana kwenye ranch. Lakini yeye alikuja ona ili aweze kutengana na mzee atafute kilimo chake. Ndiposa akaja na sungura miaka 9 iliyopita, miaka ya nyuma, wakaanza, wakaenda, wakaenda mpaka pale sasa sisi tulipokutana ilikuwa tayari tumekutana takriban kama miaka 5 4 ya nyuma. Lakini katika hiyo miaka 5 4 ya nyuma, katika hii safari ambapo tumefika sasa, tumeambia kwamba tuweze kuenhance hii program ya sungura kwa ajili tuliona kwamba sungura watu wengi wanamla. Unaona?
Kwa sure watu wengi wana
Wengi wanamla sana, wengi wengi. Hata hapa Swahilipot pia tunawapatia.
subiri. Shamsa wala sungura?
To me, sungura is a pet.
Ndio, it is a pet, lakini na mimi namhakikishia siku zile atakapoonja ataweza kumla.
Mm. Mm.
Sasa unaona pale ambapo tume miaka kama 4 ya nyuma ambapo tumekutana tukaona kwamba hii biashara ni nzuri, tumeona watu wanakula, na hii ni biashara ambapo serikali za nje zinapigania, sababu tumekuwa katika trade fair ya East Africa na kule Burundi waka request kwamba hii program tuweze kuwafundisha, lakini serikali ya Kenya ikasema kwamba hamwezi kufundisha nje wakati hamjafundisha ndani.
Ndio.
Tukarudi ni nyumbani, ndio tulikuwa tunarudi katika lile swala la ilifika vipi. Imagine wanasema kwamba nchi za nje zinataka tani 6 kila mwezi, na hapa nyumbani katika hizi hoteli ambazo zimestawika, pia wanataka tuwapelekee every time katika hizi shopping malls, hizi supermarkets, na kuna butcheries pia wanaleta order. Ndio maana umeona kwamba tulipoona hii ni kitu muhimu sana, tukaisisitiza iendelee.
Nchi za nje tani 6, nchi hapa ndani
Hapa ndani tuseme tunaweza tukatumia at least kilo 100 ama kilo 150 kwa siku. Hiyo ni local market tu ndogo, lakini ukisema kwamba kilo 100 au ni sungura 150 ikiwa ni kilo moja moja kwa siku tu, hiyo ni kwa siku, si Kenya nzima, hapa nyumbani tu bado hapa Mombasa tena local market bado hatuja supply katika shopping centers, bado hatujapeleka katika mahoteli.
Kilo 100 kwa siku. Kenya nzima. Hapa Mombasa.
Kwa hiyo ni kitu ambao Kinahitajika sana kiafya na vile vile kwa wale ambapo wana baridi, wale ambapo wana umri, wale wazee, hii kidogo huwa
Na generate joto.
inatia joto, na pia kiafya iko na a lot of nutrients na haina ile cholesterol.
Oh. Ah.
Kwa hivyo tunawahimiza watu wale sungura sana.
Okay. Sawa sawa. Bana, twende tu mapumziko mafupi hapa kuweza kupata tone la spoti kutoka kwake Maradona Toli, alafu tukirudi tuweze kuendelea na haya mazungumzo. Hapo ndipo Shamsa ataingilia tukitoka kwenye tone la spoti. Shamsa, karibu.
Ah, asante sana.
Haya, peti wako wanaliwa.
Sasa munakula mpaka pets. So my question is, I understand that for majority of the people, when they look at sungura, wao wanaona ni kama paka pale nyumbani, wanaona ni mnyama pale mdogo. Maybe unaweza kutufafanulia kwa sisi ambao hatujui, is there a specific type of sungura ambaye analiwa ama ni wote, mradi ni sungura tunaweza kumtafuna na kummaliza? Also, when we look at the market, you said you've been in the industry for 9 years. So how long did it take you to get a return on investments? Because I do understand rabbit meat is not as popular as chicken meat or goat meat or cow meat. How long does it take for someone who is looking at your business and is thinking, hey, this is something I want to venture in, but they don't know how long it takes before you start seeing a return on investment?
Aha. Swali nzuri sana, swali la kibiashara. Kawaida kitu very interesting na sungura, gestation period yake ni one month, that is 28 32 days. Na sungura na kuzalia watoto sita, between 6 mpaka 12, because iko na 8 teats. So wakati unafanya your initial investment, the basic one unaweza fanya kama unaweza sema mkulima wa chini, yeah? Anaweza anza na sungura wawili wa kike na mmoja wa kiume, yeah? Na hiyo yote initial investment itamgharimu 10,000, yeah?
Okay.
Lakini baada ya kizazi cha kwanza, hao kina mama wawili watampatia zaidi ya sungura 15, yeah? Ambao hao sungura 15 kwa soko, kama anauza kama nyama, ile bei ya chini atapata ni 1,000 moja kwa kila sungura.
No.
Kwa hivyo kwa ile kizazi cha kwanza tayari atakuwa amejilipa, na hii inatokeana na kuwa tunasema sungura are prolific breeders.
Okay.
Wanachukua muda mfupi kubeba mimba na wanazaana kwa wingi.
Kwa wingi. No.
Ndio.
Nilikuwa nataka pia nimweleze Shamsa, kuna three types.
No.
Kuna hare ambao ni sungura mwitu, na kuna sungura mara mbili.
Okay.
Kuna sungura hybrid ambayo sisi tunafanya na kuna sungura wa kienyeji. Sasa hapo utatofautisha, lakini hybrid anaweza kwenda mpaka kilo 7.
Okay. Na wote wako wanaweza kuliwa?
Wote wanaliwa
Si sungura ni muongezee sungura hybrid ni chotara. Bado ndio yakorogeka.
Mmenichanganya.
Ona kuku, acha nikurudishe kwa kuku.
Yes.
Kuna kuku kienyeji yule wetu kabisa, alafu na kuku wa grade, wenyewe wanamuita wa grade, lakini kuku wako sampuli kama nne.
kienyeji na kuku wa grade ya.
Kuna indigenous, kuna improved kienyeji na kuna broiler yule wa nyama. Sawa. Alafu kuna na kuku wa mayai.
Okay.
So huyu hybrid ni yule improved kienyeji. Yaani si yule kienyeji wetu amenyooka hivi kama nyoka.
Yes.
Kembamba hivi lakini katamu.
Hana uzito.
Hana uzito. Kembamba lakini katamu.
Katamu.
Sasa improved kienyeji ni huyu amechanganywa nini na nini?
Kuna tunyamanyama.
Amechanganywa kisayansi. Alafu akatokea huyu.
Kisha sisi kidogo kidogo sungura ndio, sungura hana magonjwa, sungura hadungwi sindano,
Sasa ndio huyo hybrid. Ha?
Nilikuwa naja hapo.
Hana magonjwa.
hana magonjwa.
Yeah.
Sungura, alafu kitu muhimu na another important knowledge about sungura. Sungura wajua is a mammal. So genetically ku alter gene zake ni ngumu sana, si kama kuku, because that's why kuku imekuwa so much poisoned in the market, because kuna loopholes mingi za kuinfiltrate system yake.
Za kuruhusu hapo mpaka ARV.
That's why unaona ukiangalia vizuri system ya mbuzi, system ya ng'ombe, hakujafanyika advanced Animal modifications nyingi because it's a mammal, kama sisi binadamu.
Yes, nyingi.
Sisi tungekuwa tunaweza fanya modifications sasa tungekuwa tuko vitu zingine.
Yes.
Sasa si ndio inapatia sungura nafasi kupata angle ya kukua nyama safi because haiwezi kuwa compromise kama chicken. Unaona? Kuku kuanzia the time ana hatch tayari anakula vaccines.
True.
Ndio naambia is oral vaccine, but at the end of the day is vaccine something you will come to consume. But the good thing na sungura pia compare na hao nyama wakubwa, sungura hana vaccine.
Hana magonjwa.
Sungura from the time anazaliwa mpaka time unamharvest for meat, that is 4 months, kitu umefanya is only deworming after every 3 months.
Deworming tu.
So it's one of the cleanest meat you can ever get.
Okay.
That's why unasikia sungura is high-end meat because of the quality of the meat, because of the richness of the value chain, because of the prolific ile prolific breeding yake. Na unapata sisi wenyewe there is nothing inatu inhibit kufuga na kula sungura sana. It's only our culture preferences because tumelelewa kuzoea ng'ombe, mbuzi na kuku, but still ukichunguza, ukigo around Kenya, when you move around Kenya you realize most of us talk about tulifuga sungura tukiwa watoto wadogo.
Yes. Kuku, samaki.
Most of the wazee ukiinteract na mimi nilifuga sungura, so it's considered ni biashara ya chini, ya watu wa chini, haina thamani. So what we are trying to communicate ni ile value ya sungura as an animal.
Okay.
Tukienda hapo kwa value, nilikuwa nataka kumwambia Shamsa tukijibu lile swali lake kwamba kumbuka mikojo, half liter ya mikojo ya sungura tunauza 100 bob.
Yes.
A kg ya kinyesi tunauza 100 bob.
Okay.
Tuliambiwa kazi ya mikojo na kazi ya kinyesi ni manure, ni fertilizer safi sana ambapo haichanganywi na kemikali yoyote. Vile vile ilivyo iko sawa sana kwa kitchen gardens na shamba kwenye mboga. Ngozi yake nafikiri kuna Wanaswahili pote tuliwapatia viatu va sungura ambavyo vinatumika bedroom na sana vinatumika katika 5 stars hotel, ghali sana.
No. Okay.
Alafu na mabegi, kofia, vitu vya warembo vinatengezwa kutumia ile ngozi. Alafu yale manyoya ya sungura, manyoya tu, acha ngozi. Yale manyoya ni dawa, inaenda kutengeza dawa ya maumivu ambapo sana hawa watu wa pharmaceutical huwa wanaiagiza sana wa China. Kwa hivyo unaona biashara ni kubwa sana, ambapo hivi sasa sisi maoni yetu ambapo tunaona future kwamba kutakuwa na textile factory, tutajenga mahali tukipata support ya serikali, vijana waingie kazi watengeze viatu.
No. No.
Sawa, kuna nyama packaging wako pale, wataingia wa package nyama.
Okay.
Tunatengeza sambusa za sungura, sausage za sungura. Ushawahi kula sausage ya sungura?
Oh.
Wacha usimle mwenyewe, tuta improvise ambayo utakula sausage, sambusa.
Yes. Okay. Yes.
Lakini mimi nakuhakikishia siku ile ambapo Chef Shenko, tuko na chef wetu, atakufanyia barbecue alafu tusikwambie, kisha uonje, utakuwa unakula sungura kila siku.
Okay. Invite me when chef.
Mahmud, Chef Shenko, Mahmud Nur ambapo ni chief mentor pamoja na Rukia walikuja farm, wakaona, wakaonja sungura, wakabeba sungura watano wakaleta huku, na wamesema hapa mnafungua cafe hapa.
What's his name? Chef Shenko. Yeah. Wow. Yes.
Hapa itakuwa kwenye menu.
Okay.
It will be on the menu.
Hiyo huko shambani mnapika?
Shambani tunapika every time kukiwa na training, tuna train every Saturday. So kule tukiwa na training, kitu muhimu ya kwanza huwa tunasisitiza ni mtu aonje ule sungura.
Okay. Sasa hapo kwa training.
When is the next training?
Dele, ni kila Saturday.
Kila Saturday.
Every Saturday.
Wacha kuuliza maswali.
Oh.
Ni kila Saturday. Na wanasema ukienda huko training unakula.
Yeah.
Sungura lazima ule. Training inafanywaje? Nalipa?
Training for now tulishukisha bei. Training initially watu tunafanya 3500 kwa mtu mmoja, lakini kwa ajili ilikuwa tunapeleka kwa community na tuna ushirikiano wa karibu na serikali ya kaunti ya Mombasa pamoja na kama Swahilipot pia tuna ushirikiano wa karibu.
Ndio. Ndio.
Tukapunguza ile bei tukafanya ni 500 tu. Kwa ile 500 itakugharimikia wewe ile lunch, utapata maji, kiti ya kukaa.
500. Kila nikija Saturday nje na jero.
Si training ni hiyo Saturday peke yake. Si ati kila Saturday.
Ni Saturday moja.
Kila, yani wewe utakuja only Saturday.
Utapata ile training theory part of it at some point, alafu utapata practical part of it at some point, basic, na sungura utawaona, utaona kila kitu, utaona garden.
Na sungura nitawaona.
Then Justin, suwaeleze ile ecosystem kidogo ya blue economy, maanake pale tuko na samaki na tuko na garden.
Sisi nataka tu tuzungumzie huyu sungura.
Ngoja. Sungura.
Mimi nitakuja on Saturday.
On Saturday with 500, what is he assured of getting?
Naam.
He comes with 500 on a Saturday.
Ndio.
What is the process?
Minus kula, manake kula ni nile na nile sungura wa kushiba.
Pale akishafanya ile training atapata certificate ya kutoka agriculture, na baada ya kupata certificate kutoka agriculture tutatembea nawe katika ile safari.
Okay.
Tutakuhimiza kama utaweza kujenga banda ujenge. Ukiweza, si tutakupatia mbegu. Tutakupatia mbegu ya sungura ya kiume mmoja na wa kike wawili ama watatu.
Ambao mtaniuzia.
Tunafanya mpango. Kama wewe tayari ukishakuja kwa training, wewe ni mwana MRF sasa, na tuko na mpango wa kuongea na wafadhili kadha wa kadha ili ile kazi isiwe ngumu, lakini tunasisitiza wewe kama mkulima uwe na morali, iwe unaweza.
Yes, MRF. Nitapewa. Nitapewa.
Kama bado ufadhili haujakuja, lakini hili wewe unaweza kuanza. Ushaona? Sisi kama MRF tunaweza kupatia mbegu bila malipo, lakini upande wa banda unaweza ukajimudu ukatengeza ile ambapo ya kuanza.
Ndio. Kujimudu. Banda la kwanza lina gharimu shilingi ngapi?
Justin,
Haya, Justin.
Banda la kwanza, kwa sababu kama tunakupatia sungura watatu, wawili wa kike au mmoja wa kiume, na kuexpect kuwe na hatches 6. Hilo sasa ni kama banda moja lakini liko na hatches 6.
6, yes.
Ambao hatch moja inaweza kugharimu kama 3,000. That is kama umenunua vitu dukani, ka hardware na labor, kama unanunua vitu na unalipa mtu akujengee.
Ajenge.
Lakini kuna mtu anaweza improvise, aweza kuwa iko na mambao mbao, mabati mabati, unaweza improvise kupunguza ile gharama. Ama mtu aweza amua mimi mwenyewe nitakuwa najenga kila masaa, ukimaliza shughuli yako ifika jioni gonga gonga banda lako pole pole, baada ya wiki si umemaliza banda. So kuna njia pia ya kupunguza hiyo gharama. So hiyo gharama inaweza kuwa between 3,000 mpaka 600 depending sasa hapo katikati, kama labor ni yako, kama materials uko nazo. Lakini kama kila kitu wachukua dukani na labor wa outsource ni 3,000 kwa banda, ambao 6 itakuwa 18,000 utakuwa na banda.
Okay.
Sasa hilo banda naona vile washangaa hii.
Au yani unajua hapo napiga hesabu. Mimi ni mkulima.
Ndio.
Sasa yani kabla tunavyoongea hesabu unazichaji 18,000 aweka 20. 18,000 weka 20,000 twende.
Oh, unapiga sasa unaona ukiwa na hilo banda lako.
Au sungura watatu hao wanaenea hapo.
Hao sungura watatu
Ambapo mi niko na swali, pale mliposema mnampatia mtu mbegu, inamaanisha ni unampatia mtu sungura wadogo hao watatu, ama unamaanisha nini kwa kusema unapatia mtu mbegu?
watakuja wazae. Mbegu ni yule sungura ambao wataenda wazaane wawe wingi.
Wazae wawe wengi. Unapewa sungura wawili wa kike na mmoja dume.
Au ni sungura alive wananipatia ambao ni
Si wa
Wakienda fanya mating watazaa, na sungura mmoja anazaa takriban watoto maximum 8, 12 hapo, ikiwa minimum 6.
okay. So but you're giving me small sunguras, niende nikawakuze ndo wamet wazae, si ndio? You're not giving me sunguras that are ready.
waenda kuzaa.
Mbegu iko tayari.
Wapewa sungura wa kwenda kuzaa.
Mbegu wao wanaenda kumeta
Ndio maana
Okay.
alafu wanaenda kuzaa,
Mature.
wameitwa mbegu.
wanaitwa mbegu.
And that's for free from what I'm hearing.
For us MRF, sisi upande wa mbegu
Yes. Yes.
Ukienda training.
tunaweza tukakupatia free.
Wow.
Kwa ajili wewe ni wetu, si umekuja training kwetu.
Okay. Yes.
Na sasa baada ya training sisi tuna majukumu kutembea nawe katika ile safari. Ndio bora kwa tumekuambia.
Okay.
Wajua sisi ni kampuni tu na hatuna uwezo mkubwa vile, lakini tulipoamua kwamba tutapeleka hili jambo kwa jamii, kwa kina mama, vijana na walemavu, ni tulitafuta kupitia njia ya serikali ya kaunti kile kitengo cha kilimo.
Yes.
Alafu baada ya hapo kama miaka miwili ya nyuma ilikuwa bado hatujapata good response, lakini tu baada ya Ibrahim Babangida yule waziri alipoingia na akasema kwamba alikuja shamba akaona hili ni jambo zuri, akasema kwamba Mombasa County wataingilia kati.
No.
Sasa baada ya Mombasa County kuingilia kati, tukatafuta marafiki na tukapata rafiki kama Swahilipot huyu Mahmud Nur, ambapo yuko tayari sana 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 upande wa vijana ili waweze kuingia katika hii biashara. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nasisitiza tu kwamba Kama wakulima wako wasiogope gharama.
No. Okay.
Manake kama ukiogopa gharama, sidhani kama utaweza biashara.
Msechu, nikuulize hivi, tuyafanye rahisi kwa sababu ni kilimo, na kilimo unajua kinalipa kuliko vitu vingine. Sisemi kwamba mtu asinielewe vibaya, lakini kinalipa.
Ndio.
Now, ukinipa mbegu kwa faida ya yule kijana anayekusikiliza, umenipa mbegu ambavyo vile tumemfafanulia Shams hapa akaelewa. Umenipa mbegu, nakaa muda gani sungura wangu wazaane, wanahitaji nini katika kukua kwao? Wachana na mbegu ulionipa sasa. Wale watoto wameshazaliwa, wananyonya, ndio sijui wananyonya?
Ndio ananyonya
Wananyonya, sio? So nahitaji nini kuwalea kufikia kiwango cha miezi 4 hiyo niwapeleke sokoni?
Yeah.
Tafadhali huo utaratibu hapo.
Now, what are the survival rates?
hapo.
Because we understand with some animals, unapata wanane, wawili peke yake ndo wana survive.
Yes. Story ya mortality na nini?
Is it the same or?
Na huku kwa kuku ukiwa na kuku 1000 mortality ni 2%, right? So hivyo vitu vyote. Okay.
Wacha niingilie hapo
Okay.
No.
sasa. Upande wa
Yes.
mortality inakuwa safeguarded na lile banda. That's why lile banda pia tunasema ni climate smart infrastructure, kwa sababu the rabbit stays in a clean environment.
Okay.
Akistay in a clean environment, unamkinga na magonjwa nearly 70%. So meaning wale watoto anazaa, kama kwa mfano amezaa watoto nane according to her eight teats, percentage ya yeye kulea wale watoto to survival is still 70%. So kupoteza mtoto mmoja, waweza pata anapoteza mtoto mmoja baada, let's say, baada every kizazi vitatu ndo anapoteza mtoto mmoja kwa bahati
Okay.
Mbaya.
mbaya.
Okay.
So mortality rate yake inakuwa catered for na ile design ile banda. Sasa banda, if you get ile concept ya banda wrong from the onset, meaning wale sungura wako watakuwa na mahali pachafu, feeding yako haitakuwa nzuri, na hapo ndio itakuwa source ya diseases zako, because sungura ni solitary animals. Hata ukiangalia kwa kichaka utaona wale hare, kama umeenda kwa park utaona kama ukikutana naye ni mmoja ama wawili, hawatembei wengi kama a herd of buffalo
Yes.
Yeah.
ama elephants. So by their nature wanapenda space yao. That's why kwa ile design hizi modern cages wanakuwa kila mature breed anakuwa kwa banda lake. Wakiwa kwa banda lake umecontrol mambo mengi sana, magonjwa, ile mortality.
Wana inbreeding hao.
Ndio sungura wana inbreeding, na pia una control hiyo inbreeding still by the design ile cage, because ukishatengeneza ile banda, ile hatch inakuwa na tag, yule sungura anakuwa na jina. From there una track ile lineage. So wale sungura wawili wakati wana mate na wale dume, una track wale watoto, unajua vile wanaenda, ni gani unauza kwa soko ukifika ile wakati wa mate. So umeuliza swali muhimu, akishazaa baada ya mwezi mmoja, normally what happens? Sungura, kitu ya kwanza, consumption yake ya chakula ni 100 grams per day.
Msungura mzima huyo.
Sungura mzima 100 grams per day. Kuku anakula 230 grams per day.
Wawe.
Mbuzi, kondoo,
Kuku anakula 140 grams wa kutaga
hao kuku anakula 230, sikudanganyi, per day, per day, 230 grams per day.
per day. Baba. Kuku wa kutaga ama kuku yupi?
Eh? No, kuku wa nyama. Mi I'm talking about meat production, siongei juu ya kuku wa kutaga.
Oh.
Mi naongea mambo ya meat, nyama.
Okay. 230.
Kama unalea kuku wa nyama is between 230 to 280 grams of feed in a day, na unachinjio kuku baada around 23 to 28 days.
Oh, okay. Okay.
Mbuzi na ng'ombe wanakula, sorry, mbuzi na kondoo between 20 to 30 kgs of pasture in a day. Ng'ombe anakula 60 kgs and more of pasture in a day.
Anakula 30% ya uzito wake ng'ombe.
Ndo nakwambia 60 gram a mature one that anaendelea kukua. Hii ration nimekupatia 100 grams ya sungura ni ule mature. So a mature cow pia anakula 60 grams. Of course akiwa mdogo, as vile ana grow, ile weight ni kidogo. Kama sasa tuna sungura wakati ametoka kwa mama, normally wana breastfeed na mama for 2 months,
Miezi 2 ananyonya tu,
miezi 2 ananyonya tu na mama.
apewi chakula.
Eh, a After one month, kitu interesting na sungura, after one month tayari wameshaanza kutoka na kula na anakula ile chakula mama anakula.
Oh, okay.
Then anakaa na mama for another one month.
Alafu unawatenganisha after 2 months.
Alafu unawatenganisha after 2 months.
Okay.
After hiyo 2 months ukimtenganisha kila sungura hiyo kama ni mdogo anakula 50 grams per day. So kama alikuwa na watoto nane, meaning kutakuwa na gram 400,
200, 50 times 80 ni 400, okay.
8, 8, 400 grams in a day.
In a day.
Unaona? So basically in a month sungura anakulanga 3 kgs. Na huyo mtoto anakaa na mamake for 2 months.
Hizi grams ambazo unazungumzia hapa, kuna chakula kile chaitwaje, kile cha dukani, hicho ndo nazungumzia,
Cha dukani, pellets.
Pellets. Yeah, naongea pellets.
pellets hizo, hicho ndo nazungumzia. Na haya majani majani
Majani majani pia anakula. Sasa ndo uzuri wa hii sungura, hawa hybrid. Whatever yule wa kienyeji anakula, pia huyu mwingine
Mm.
Anakula.
Anakula.
anakula. So kama we ni mkulima, ile 100 nimekupatia ni maximum.
No.
So wakati unampata lese kama ni hizo mboga na zile kama nyasi, ile ratio pia ya pellets unapunguza, unapata unakula kama 50 grams.
Mm. Inapungua. Mm.
Lakini sungura kuanzia azaliwe mpaka ile time unamharvest kwa nyama, wewe umetumia shilingi 320.
What do you hebu rudia hiyo statement.
Ya chakula
Sungura kuanzia time azaliwe
Yes, mpaka maka anamachua
mpaka ile time unakuja kumharvest nyama, that is 4 to 5 months, amekucost 320 shillings.
kumharvest.
Hiyo ni chakula, hiyo ni labor, hiyo ni ile deworming, all costs ziko,
Chakula
Kila kitu iko hapo ndani 320.
kila kitu iko hapo ndani. 320.
Afya mwenyewe kama unamuuza sokoni umesema
1,000.
Kilo ni 800.
800. 800 kilo ya chakula ile ya nyama.
kilo ya nyama ni 800.
Ya kilo nyama ni 800, lakini
800.
Ame
sasa sungura mwenyewe normally atakuwa around 1.3 1.4, so atakuwa 1100 kitu kama hapo.
Nakumbuka hapo pia kuna bei ya ngozi.
Ngozi nayo ina soko lake.
Kuna bei ya mikojo, kuna bei ya kinyesi.
Ngozi na soko lake, mkojo umekuwa ukiharvest hiyo wakati wote, hiyo sungura akiishi.
Unaona?
So kama
Huu mkojo wa expire ule.
Au expire.
Oh, ule
Ukiukusanya
Tena the great thing ni kuwa kila ukikaa ndio unazidi kumachua kama
una ferment kama
ferment wine inakuwa kama wine.
vile wine.
Hiyo mkojo inakuwa a wine. Actually ni liquid gold.
Mm.
Si ni liquid gold.
ni liquid gold. Okay.
Si uongo kwa sababu
Kuna mtu hapa amenitumia nini lakini sielewi kama ni wa hapa ama sielewi.
Mm.
Okay.
alafu kitu nyingine ajiongelea ni kile kinyesi chake.
Yeah. Okay.
Okay.
Kile kinyesi cha sungura kiko very also rich. The first important thing, kama unatumia kwa mbolea, hauhitaji composting.
Mm. Mm.
Kama hizi vinyesi vya ng'ombe, vya mbuzi, unachanganya, unaivisha ndio upeleke kwa shamba.
Okay. Mm. Mm.
Ile una harvest kwa farm, direct una apply kwa shamba, haichomi.
Kwa shamba. Mm.
Alafu kitu nyingine sasa that tumegundua for the past 2 years, ambao bado tunazidi kufanya utafiti, ni kuwa kile kinyesi cha sungura pia ni chakula kwa samaki.
No. Mm. Okay.
That's why ulisikia Msechu akisema ni watajie mambo
The blue economy aspect.
Ecosystem.
ya blue economy system.
Mm.
Unaona the fresh that, na that happens because of the climate smart infrastructure. Lile banda, unaona tunarudi kwa lile banda.
Mm. Yes.
Yes.
Lile banda by design, kutoka ule sungura pale anakaa, hapa chini yake ndo ina ile collection mechanism.
Yes.
Mm.
So ile collection mechanism is in a way that ile mikojo ina collect by gravity, umeweka container inakusanya, but zile droppings zinabaki pale juu.
Mm.
Na sungura pia out of design wa kwa banda atakunya mahali kokote, lakini atakuwa anakojoa kwa kona moja. Sungura akojoi all over, atakuwa kuna spot atakuwa anakojoa.
Hana tabia ya mbuzi.
Mm.
Kwa hivyo hiyo inakupatia nafasi zile droppings unazi harvest bila impurities.
Mm.
So that's why they are able now to act as direct feed kwa samaki, because kuna vinyesi viwili vinatumika peke yake kwa fish
Mm.
Kwa kuku na sungura.
farming, ya kuku na sungura.
Na sungura.
But now zote zina aid ile inaitwa plankton development kwa maji. Lakini sasa hii ya sungura ni kuwa ukiweka kwa maji, yule samaki ana feed on it directly.
Mm.
So unaona unaweza fuga sungura, Ukuwe na mkojo yako, unafanya kitchen garden yako, wapuliza tu, na bado kuna fish pond yako ambao
Kitchen garden wapuliza tu. Ambao chakula ni hii mikojo ya sungura nikimwaga kwa fish pond inafanyaje?
mikojo usimwage kwa fish pond, wataka kuua
Simwage.
Taua samaki.
samaki.
Nauliza amba. Mi nimeuliza tu.
Hiyo gardening tu.
Garden iko sawa
Hii yatumika kwa garden.
Okay.
That's why tunaleta hii kilimo kwa
Kwa
kwa jamii.
wananchi, kwa jamii, watu waelewe hii kilimo.
wananchi.
Hata tunataka
Cause kama watumia 320.
pia through serikali ya county tuipeleke shuleni kwa watoto. Unaona notion dadangu iko nayo kuwa sungura ni pet.
Yes.
It's just a cultural preference.
Huyu ni mtoto wa Makochini, sungura ni pet.
Ukienda India pia ng'ombe ni pet, unaona, lakini huku twamla. So ni kitu tu umelelewa ukiona, ama ni kitu tunachukua nje tukiona then tuna assume, but sasa tunaambiwa we generate our own African solutions.
Yes.
Okay.
Na tuko nayo ya kuwa sisi wa Kenya tumekuwa tukifuga sungura tangu watoto wadogo. It's something that is there.
Kabisa.
Now we only need to turn it into value and into cash.
Into cash. Okay. Maneno ya mwisho nisiibe tena muda kama vile nilivyoiba wakati ule. Tafadhali kwa sekunde 30 kwa yule kijana anayekusikiliza ama mkulima anayekusikiliza.
Naam, kwanza kabisa vijana nataka kuwakaribisha tarehe 29 pale Swahili Pot. Tuna mpango wa kufanya uhamasisho wa jinsi ambapo vijana wataweza kujiunga katika hii biashara, sawa, mwezi huu.
Mwezi huu. Okay.
Kisha tena niwakaribishe mwezi wa 8 tarehe 28, 29 na 30 pale Mama Ngina Waterfront kutakuwa na Sungura Festival.
Okay.
Sawa, ambapo itakuwa tunasherekea hao wakulima ambapo wamefuzu. Kisha baada ya hapo Jumamosi tutakuwa na Youth Innovation Day ambapo tunashirikiana na Swahili Pot. Kutakuwa na vijana ambao wamejifunza hayo mambo na pale wafanye sanaa zao.
Okay.
Kisha Jumapili tutakuwa na ile inaitwa Madera Edition, kina mama Family Fun Day pale. Itakuwa ni hiyo Madera ya Sungura atakuwa.
Madera ya sungura.
We.
Madera ya Sungura atakuwa na namwambia Shamsa, fanya
Tutatokea.
Nyinyi mko na kazi.
bidii. Nataka ununue wewe dera alafu waonyeshe wenzako pia waweze kununua. Hiyo ni tarehe 30 mwezi wa 8 ambapo itakuwa ni hiyo shughuli ambayo itakuwa inafanyika, inaitwa Sungura Festival.
Mwezi wa 8.
Lakini mimi nataka nishukuru sana Mahmud Nur.
Yafanye mafupi.
Mahmud Nur ametusupport sana pamoja na serikali ya kaunti kupitia Mheshimiwa Ibrahim Babangida na Wizara ya Blue Economy na Agriculture.
Wizara ya Blue Economy. Okay.
Wametuahidi tutafanya kazi, tuajiri vijana, tutengeze uchumi wa Mombasa.
Makubwa. Asante. Kwa sekunde 5 sasa. Maana huyu amekula dakika moja.
Okay.
Okay.
Kwa sekunde 5 mi nitasema watu wathamini ufugaji wa sungura, kwa sababu ufugaji wa sungura ndio kilimo kinachokuja cha future.
Yes. Okay.
Okay.
Yeah.
Hey, wewe. Twende zetu, si?
Tudondoke.
Twende zetu, eh? Tuondoke maanake tulipiga dafrau, sasa hivi sitaki tena dafrau. Jeanette, njoo hapa.
Habari